Bwana Mwatinyi, asante sana kwa kuzungumza na sisi. Tumeona hili swala limezua mtafaruku, huu mkopo wa masharti nafuu wa dola bilioni 2.5. Hizi taarifa zilitoka wapi?
Hizi taarifa zilizoleta taharuki zilitolewa na tovuti ya redio, idhaa ya Kiswahili ya redio Sauti ya Amerika VOA, juzi jioni, na ndipo hapo watu wakaanza kuuliza kimetokea nini, na ingawa mashirika ya habari yalikuwa yametoa mengine ya kimataifa kama Reuters na baadhi ya magazeti ya hapa nchini ya Kiingereza na Afrika Mashariki pia yakawa yameandika, yenyewe hayakupotea sana, lakini bado habari ilikuwa na upungufu. Lakini ilipofika kwenye Sauti ya Amerika ndio habari ikapotoka na kuleta taharuki, kwa sababu watu walielewa kwamba Tanzania inapata mkopo kwa kuweka rehani bahari yake na madini.
Na mmezungumza na haya mashirika waweze kurekebisha hizo taarifa kama ambazo zinaonekana zimepotosha?
Kikubwa ambacho tumekifanya, yale mashirika ya habari yalivyoandika ilikuwa ni hajapotosha, lakini tu ni habari ambayo haikutoa maelezo yote mtu kumfanya uelewe ule mkopo, isipokuwa kwa Sauti ya Amerika hawa tuliwaomba wafanye marekebisho na wameonyesha ushirikiano mzuri. Jana wameandika taarifa sahihi, wametangaza, wamepata nafasi ya kunioji na wametoa fursa ya mkutano uliofanywa na waandishi wa habari ya kurusha hewani jioni ili watu wasikie na kuelewa vizuri na kuondokana na utata.
Huu mkataba wenyewe uko wazi, kila mtu anaweza kusoma.
Mkataba siwezi kusema kwamba upo wazi kwa sababu kanuni za mikataba, mkataba ni si ya pande mbili, lakini pande hizo mbili zinaweza kutoa taarifa za mkataba ule zile ambazo ni kwa ajili ya umma kufahamu. Kwa mfano mkataba huu, vipengele muhimu vya watu kufahamu ni masharti yake yakoje, na hivyo ndio ambavyo serikali imehakikisha kwamba vinafahamika. Vitu vingine, utekelezaji, vidondoo ndogo ndogo zile hazina matumizi sana kwa jamii kuzijua, lakini kimsingi mambo yote ya maana ya mkataba ule yamewekwa wazi.
Kubwa lililozua taharuki na ambavyo vyombo ambavyo vimetaja vya kimataifa vikisema kuhusiana na swala la eneo kuingia kwenye eneo la bahari na eneo la madini.
Ndio.
Kitu gani hasa ni sahihi?
Ndio.
Ni kweli kwamba watapata mikataba ya kuchimba hayo madini ya green wanasema katika eneo la bahari na madini mengine, wataingia baharini kwa njia yoyote?
Ndio. Kimsingi kuna nyaraka ambazo zimesainiwa, mkataba unahusu mkopo na unajitegemea. Yani rais angeweza kwenda Korea, kule amekwenda kwa ziara ya akipata mwaliko rasmi wa rais wa Korea, halafu kuna mkutano wa viongozi wa Afrika na Korea. Kwenye ziara yake kulikuwa na mambo ya kufanya. Kuna mkataba wa mkopo moja, lakini kuna hati ya makubaliano kuhusu masuala ya uchumi wa bluu, mambo ya baharini, halafu kuna hati ya makubaliano nyingine ya madini ya kimkakati, si madini yote. Kwa hivyo vilikuwa ni vitu vitatu na kila kimoja kinaweza kusimama peke yake bila vingine kuwepo. Kwa hiyo pale kwenye madini tunaangalia madini ya kimkakati kama madini ya graphite, lithium na nickel, kwa sababu yale ndio yanayotumika katika teknolojia za sasa za viwanda, za kutengeneza simu, vifaa vya kielektronikia, hali kadhalika magari yanayotumia umeme, kwa mfano graphite. Kwa hiyo tunachohitaji kutoka Korea ni nini? Sisi nchi yetu ni 16% ndio imeshafanyiwa utafiti na kujua madini yakoje, yapo hayapo, na kama yapo ya aina gani, kiasi gani. Kwa hiyo tunataka kumalizia asilimia iliyobaki 84, tuwe na uhakika wa mali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo pale kwenye madini haya matatu yenyewe tutaendelea kutafuta kama yapo zaidi, lakini tunakwenda sasa kwenye hatua ya kwamba yachimbwe, yachakatwe, tutengeneze bidhaa, alafu zile bidhaa ndio ziuzwe nje. Kwenye kulifanya hilo ndipo tumehitaji ushirikiano na wenzetu wa Korea na imesainiwa hati. Sasa kitakachokuja kutokea huko mbele kinaweza kikahitaji mkataba mwingine au hati nyingine, hilo ni jambo linalojitegemea.
Katika hii mikataba ukiangalia vyombo vya habari jinsi vilivyokariri, wanasema kwamba kulikuwa na mikataba miwili na wanakariri Ikulu na kusema kwamba kwa Kiingereza sema Central on Korean use of its ocean resources and minerals used in clean energy.
Ndio.
Nadhani hapo ndo kwenye utata. Hapo maana yake nini kusema kutumia ocean resources? Maana hapo ndo watu nadhani wanasema kwamba sehemu ya bahari imetolewa kwa Korea.
Ndio. Hiyo habari iliyotoka moja ya mashirika kwa Reuters, waliunganisha jambo la mkataba wa mkopo na hati ya makubaliano kuhusiana na maliasili za baharini. Wakazungumza kwenye sentensi moja kama ni vitu vinavyohusiana.
Lakini kwa dhati si vitu vinavyohusiana. Kila kimoja kingeweza kusainiwa kwa tarehe yake kwa taratibu tofauti na kingine. Hakuna uhusiano, isipokuwa hii hati inazungumzia kwamba Wakorea watashirikiana na sisi katika uchumi wa bluu kwa maana ya kufanya tafiti, kwa maana ya kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu, kuleta meli za uvuvi, mitambo ya kuchakata samaki ili tuweze kuuza samaki nje ya nchi. Na kwa ushirikiano huu soko letu la kwanza itabidi lianze kwa Korea Kusini. Lakini zaidi ya hapo, katika eneo hili tunakwenda kujenga bandari, tutajenga bandari ya uvuvi Bagamoyo. Kwa hiyo walichofanya pale kuzungumzia maliasili za baharini kana kwamba kuna vitu fulani vya ajabu na nini, hapana. Tunazungumzia bidhaa ambazo hivi sasa Tanzania tuna uhakika nazo baharini, bidhaa za samaki. Ni kweli dunia huko inakokwenda, huku baharini yataanza kutokea mambo mengi. Kwa mfano Wasudani wanatarajia miaka ijayo kuchimba dhahabu katika bahari ya Sham, bahari inayotoka Somalia na katiza kwenda Misri, wanatarajia kuchimba dhahabu. Huwezi kujua kwa kuwa tunafanya utafiti nasi pengine tukafikia huko. Na bahari yetu imeshathibitika pia kuwa na mali zaidi ya samaki. Tunakwenda kupata gesi, tuna uwezo wa kupata mafuta. Kwa hiyo tunahitaji kufanya utafiti wa kwamba kwa hapa baharini kuna nini, ndio tunakuja kushirikiana na wenzetu kufanya utafiti, sio wao kuja kuchukua kitu chochote cha bahari.
peke yao. Kwa hiyo ule mkopo wa dola bilioni 2.5 unakaa pembeni, hauhusiani na haya makubaliano ya kuja kufanya utafiti ndani ya bahari, ndio unachosema.
Ndio huyo una mambo yake, hakuna uhusiano, hakuna kabisa uhusiano. Huyo una kazi zake zingine, huyo ni maalum kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, na miundombinu itakayojengwa kwa mkopo ule, nadhani naweza kusema miundombinu ambao utakuwa na uhusiano na swala la uchumi wa bluu ni bandari ya uvuvi Bagamoyo. Lakini mambo mengine yote, kuna miradi ya umeme, kuna miradi ya maji safi na maji taka, kwa mfano kule Iringa, kuna miradi ya hospitali, tunakwenda kujenga hospitali Zanzibar ya vitanda 600, Binguni, tuna Muhimbili, tunakwenda kuvunja majengo ya zamani na kujenga majengo mapya. Tuna mradi wa kujenga kituo cha kimataifa cha mikutano na maonyesho ya kibiashara Zanzibar. Kuna mradi wa umwagiliaji Zanzibar pia.
Kwa hiyo yote kwenye bilioni 2.5.
Hiyo iko kwenye bilioni 2.5.
Kwa hiyo hapa hasa ambapo palipoleta utata, mimi ndio nataka kupajua ni makubaliano ya aina gani yaliyoingia kati ya serikali ya Tanzania na Korea katika kuingia baharini na kwenye haya madini ya kimkakati.
Ndio. Haya ni makubaliano kwamba kikubwa kabisa ni kufanya utafiti, kutoa mafunzo, teknolojia, vifaa na kuendesha miradi ya tutakachokuwa tumekipata katika utafiti.
Sio kwamba Wakorea wanakuja wanachukua wanachotaka.
Hapana, Wakorea hawaji kuchukua chochote. Na kuna watu wameulizwa wanasema sasa hii bichi yetu itakuwaje? Tutaogelea kweli? Hapana. Wakorea hawaji kuchukua kitu. Wanatuletea fedha, teknolojia na vifaa vya kufanya shughuli katika madini hayo na pia baharini. Alafu yale mazao yatakayopatikana pale tusiyapeleke hivyo tulivyoyatoa, kama ni tulivyotoa kwenye maji na kwenye ardhi, tunachakata. Kwa hiyo kama ni samaki wapeleke labda samaki, niseme samaki ambao wamefungwa katika makopo ya kuuza biashara nje, yanakaa muda mrefu. Kama ni madini, tutengeneze betri za magari, sio kufunga graphite kwenye makontena na kupeleka kwao. Kwa hiyo wanakuja kimsingi kutuendelezea sekta hizo mpaka kufikia ngazi ya viwanda.
Bwana Matinyi, kwenye mikataba kama hii ambayo inaonekana kama ni nyeti, hauoni kama labda pengine serikali ingezingatia na kuona kwa angalau wananchi waone japo kidogo huu mkataba unasema nini, ili maneno kama haya yasitokee na kuzua taharuki?
Vitu vya msingi kwenye mkataba vimewekwa wazi kwamba mkataba huu kwanza ni kiasi gani? Ni dola bilioni 2.5 sawa na fedha za Tanzania shilingi trilioni 6.7 kwa kiwango cha ubadilishaji fedha cha sasa. Unatolewa lini? Miaka mitano kuanzia 2024 mpaka 28, na pia ni mwendelezo wa mkataba mwingine uliosainiwa Agosti 2021 uliokuwa unakwenda kuisha 2024 na 25 ambao ulikuwa unatoa bilioni 1, dola bilioni 1. Huo ukiwa ni baada ya wa kwanza wa 2014 ulioisha 2020 wa dola za Marekani milioni 733. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea. Kwa hiyo hii ni mara ya tatu tunapata fedha hizo na masharti ya sasa ambayo tunajivunia kwamba serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kujadiliana vizuri na kupata masharti nafuu, ni kwamba tutaanza kulipa baada ya miaka 25. Kwa hiyo mwaka wa 26 ndio tunaanza kulipa, na tutatumia miaka 40 kulipa.
Ila wenyewe tutatumia miaka 5 kuupokea, lakini kuulipa ni 40 baada ya 25 ni asilimia 0.01.
Na riba yake umesema ni asilimia?
Yani kwa hesabu rahisi ni 1 ya 10,000. Ndio tutakapokuwa tukilipa. Kwa katika kila shilingi 10,000, katika kila dola 10,000 tutarudisha na dola 1 ya ziada. Lakini miaka hiyo ya baadaye, miaka 5 ya kupokea, 25 kama fungate vya kusubiri 30, ongeza 40 mpaka tumalize kulipa huu mkopo. Tunazungumzia miaka 70. Sina hakika Bwana Salim utakuwa wapi.
Kwa kimsingi watu waliokopa wanaweza wasione mikataba hii ikilipwa. Kama
Hawa watu waliosaini hivi sasa wanaweza wasishuhudie haya mambo, ila vizazi vyetu vya baadaye vitashuhudia matunda ya ushirikiano wetu na mikopo hii katika maeneo ambayo ni ya kimkakati.
swala langu nilosema kwamba mikataba hii pengine iwekwe wazi zaidi ni kwa sababu hii si mara ya kwanza serikali ya Tanzania inakuja na kutoa ufafanuzi wa kitu. Nikitoa mfano ya karibu mabehewa nadhani ilileta tafaruku, DP World na bandari ilikuja ikatolewa.
Ndio.
Kwa nini vitu kama hivi havitizamwi na kusema kwamba bana hili kabla hata mikataba haijasainiwa kwamba wananchi, jamani, tunaenda kusaini hiki na hiki na masharti yake ni haya?
Ndio. Hii mikataba kwanza lazima tuheshimu ukweli wa kisheria ulipo. Mkataba ni kwa kiasi gani mkataba unaweza ukafunuliwa. Mkataba una vipengele vingi sana ambavyo
Kwa nini vinakuwa vya siri vingine?
kwa sababu sheria inataka hivyo duniani kote, Marekani, Uingereza, Japani, wapi, mkataba wa pande mbili si mkataba wa kila mtu kuuona, isipokuwa
Lakini wananchi walipa kodi wanahusika na watakuja kulipa hiyo kama ni madeni.
ndio isipokuwa sasa yale mambo ya msingi katika mkataba ule, ukiondoa vifungu vingine vya kisheria ambavyo ukimpa mwananchi wa kawaida hatakuwa na sababu hata ya kuvijua. Vile vitu vya msingi vinavyoufanya ule mkataba uitwe mkataba, vile vinawekwa wazi, na ndicho ambacho kimefanyika. Kwa mfano sasa hivi mkopo, mtu yote, mtu ambaye kwa wafanyabiashara wanaelewa kwamba mkopo una vipengele gani, kiwango, lini unapokea, muda gani utapewa pesa, utaanza kulipa lini, utalipa kwa muda gani, utapewa riba gani. Ndio mambo tukizungumzia mkopo, ndio sifa. Sifa nyingine ya mkopo muhimu sana, unaweka rehani nini? Sisi kwenye mkopo wetu huu hakuna kitu kinachowekwa rehani. Kwa hiyo haya yote Watanzania wameyajua.
Inapokuja kwenye hili swala la serikali kutoa ufafanuzi, inawezekana kabisa pengine kuna mahali mawasiliano yanashindwa kutoka jinsi inavyotakiwa.
Hapana, unajua tuna utaratibu. Rais akifanya ziara, rais wetu anafanya ziara za kimkakati sana. Haendi ziara ya kuzungumza vitu vya kufikirika, anakwenda kwenye ziara baada ya kazi kubwa kufanywa na mawaziri wake na watendaji na mabalozi. Kwa anapokwenda anakwenda kukamilisha jambo. Akirudi huwa kunakuwa na mikataba na hati za makubaliano zimesainiwa, na kimsingi hata hii baada ya hizo hati mbili na mkataba mmoja pia alishuhudia kusainiwa kwa tamko la uanzishaji wa mazungumzo ya kujenga ushirikiano zaidi kati ya Korea na Tanzania katika mambo ya uchumi. Sasa huwa kunafanyika mkutano na waandishi wa habari na mawaziri na watendaji walioandamana naye wanaongozwa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Ikulu kuwaeleza Watanzania huko kilitokea kitu gani. Kwa hiyo amefanya katika ziara zake zote. Katika ziara hii ya Korea imebidi nitoke kuzungumza kwa sababu kuna jambo liliingia hitilafu katika mawasiliano, ndio maana nimelizungumzia hilo tu, lakini ziara nzima itapata fursa ya Watanzania kuelezwa. Kwa hiyo Watanzania watayajua vizuri.
Udhani ni vyema kwa mfano kitu kama hiki kabla hakijaenda kusainiwa, pengine mkawatayarisha wananchi na kuambia bwana, tunaenda kusaini vitu hivi hivi na masharti yake ni haya.
Ndio. Wakati anaondoka rais ilidokezwa kwamba rais wetu anakwenda, hata baadhi ya vyombo vya habari viliweza kuandika rais wetu anakwenda, anatarajia kupata mkopo wa shilingi trilioni 6 nukta, wengine wakasema 5, kutegemea na mahesabu mtu aliyopiga. Kwa hiyo walidokezewa, na wakati anaondoka pia ameondoka na watu ambao ni dhahiri shahiri kwamba wanapokwenda kule mambo yao mengine yatazungumzwa, kama wasanii, amekwenda na wanahabari na vitu kama hivyo. Kulikuwa na uwazi, na kwa watafiti wa mambo ya serikali wakiangalia tu rais ameandamana na nani, wanaweza kujua kitu gani kinakuja. Sasa kwa nini akisemu kila kitu? Ni kwa sababu anaenda kumalizia mazungumzo ya pande mbili na wenzake kule. Kuna inawezekana wakati mwingine kwa kulinda maslahi ya nchi rais akasema hili jambo nilikuja kulisaini halijakaa sawa, nimeahirisha kusaini. Kwa hiyo kama atakuwa amewaambia Watanzania afu baadaye akirudi tena itakuwa haina sana sababu, lakini akikamilisha akirudi Watanzania wanaambiwa.
Kuna hatua zozote za kinidhamu ofisi yako itachukua ya idara ya habari maelezo kwa vyombo ambavyo vilitoa habari ambazo zinaweza kwamba zilizua taharuki?
Jambo moja la msingi kwenye sekta ya habari ni kwamba mtu anapokosea jambo tunampa nafasi anarekebisha. Hilo la kwanza. Lakini jingine la pili ni kwamba katika taratibu za kisheria kuna mamlaka zimepangwa, nani anamchukulia hatua nani na katika mazingira gani. Kwa hiyo vipo vyombo vya habari kwa mfano ambavyo havikusajiliwa Tanzania, hivyo mkono wetu wa kisheria hauwezi kuvifikia, lakini vile vilivyoko nchini hapa mkono wa sheria unaweza kufika. Kwa mfano kama ni redio ya kimataifa, sasa hivi idhaa za Kiswahili zipo nyingi, hata Uturuki wana idhaa ya Kiswahili. Kama itaandika kitu kibaya, ikafanya jambo baya, ikakataa kurekebisha, tutapata ugumu wa kuchukulia hatua zile tunazozielewa. Lakini kama inatangaza hapa Tanzania kupitia redio nyingine, ile redio nyingine kimsingi inapoingia kwenye makubaliano hayo inabeba mzigo wa kuwajibika iwapo hiyo redio ya kimataifa inayoitumia yenyewe hapa itakuwa imeharibu. Na kimsingi kwa sheria yetu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ndiyo ina mkono wa sheria wa kuchukulia hatua redio, televisheni na vyombo vya mitandaoni. Na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kisheria ndiye msajili wa vyombo vya uchapishaji, yani magazeti na majarida. Ndipo hao kama yakienda kinyume inaweza kuchukuliwa hatua. Lakini jambo moja kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani Machi 2021 alielekeza kwamba sisi wasimamizi wa sekta ya habari tuchukue zaidi nafasi ya ulezi badala ya kuchukua nafasi ya kuwa kama pande mbili zinazopigana vita. Kwa hiyo tunatarajia kwamba yule ambaye anakuwa ameharibu anafanya marekebisho na mpaka sasa tunakwenda vizuri.
Shukrani sana.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.